Tutazame siasa za Tanzania ambapo makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdurahman Kinana amewasilisha barua ya kujiuzulu kwake kutoka kwenye wadhifa huo kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kujiuzulu kwa kiongozi huyo mwandamizi mkongwe wa CCM kumezua gumzo huko Tanzania, huku wengi wakijiuliza ni kwa nini achukue hatua hii wakati nchi inaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Swali hili na mengine mengi nimemuuliza mchambuzi wa siasa za Tanzania Gwandumi Mwakatobe, na alikuwa na haya ya kusema.
Sasa mtu anapojiuzuru wakati chama kinaenda kwenye vita kubwa ya kisiasa imewashangaza watu. Lakini la pili ni kwamba vijana wake wa karibu sana sana, January Makamba pamoja na Nape Nnauye, wametoka kutenguliwa. Labda Kinana ameudhiwa kule kutenguliwa kwa vijana wake.
Kwa hiyo unasema kuna mengine nyuma ya pazia yaliyompelekea kufikia uamuzi huo, mbali na yale yaliyoandika katika barua rasmi ya kujiuzulu kwake.
Hiyo barua haina nguvu wala uzito wowote, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii, vijiweni, miongoni mwa watu wanaongelea makubwa hayo kwamba vijana wake Abdulrahman Kinana wametenguliwa. Kwa hayo mengine yote aliyoeleza kwamba alikuwa anataka kujiuzulu muda mrefu, atumikie muda mfupi, hayana nguvu sana, pamoja na kwamba ndani ya CCM pia kumekuweko na vita.
Na sasa huu mgawanyiko unaosema upo katika chama cha CCM ni mgawanyiko upi huu?
Swala la Makonda ni miongoni mwa mambo ambayo pia wanasema ni Kinana aliudhika sana kuteuliwa Makonda. Mgawanyiko mkubwa zaidi ni kwamba kila tunapokuwa tunakaribia uchaguzi ndani ya CCM kuna kuweko na vita kubwa sana ya kugombea nafasi, kuna kuweko na vita kubwa sana ya kujiandaa watu kuweza kung'oana kwenye majimbo kupata ubunge, kupata udiwani. Kwa chama kinagawanyika sana kwa sababu kila mtu anakuwa na mgombea wake.
Lakini katika chama hiki cha CCM na wanaotaka pia kuwania urais, sio?
Sasa hapa kusema ukweli ni kwamba kuna watu wamevurugwa sana, ikiwepo January Makamba. January Makamba ni mojawapo ya watu ambao walikuwa wanajiandaa kugombea urais 2025 kama endapo Magufuli asingefariki, maana ungekuwa ndio anamaliza mihula miwili. Kwa hiyo ni watu ambao walikusanya nguvu sana. Kwa kuna watu wamevurugwa. Hata Rais Samia mwenyewe aliwahi kusema kwamba kuna watu ambao wanamletea chokochoko kwa sababu hawakutarajia kwamba angepata hiyo nafasi, lakini pia wanajiandaa, wanataka 2025 wagombee wao. Kwa hiyo hii nayo inaleta mtikisiko.
Lakini najiuliza sasa kujiuzulu huku kwa Kinana itakuwaje? Manake Kinana alikuwa ni mtu muhimu mmoja wapo wa wakongwe katika CCM hasa linapokuja swala la uchaguzi.
Hapo mimi nafikiri kwamba kwa kweli hata kama isemi wazi wazi, lakini Kinana ni wanasema team player, ni mchezaji mzuri sana kwenye chaguzi. Kwa hiyo naweza kusema ni pigo kwa rais, kwa sababu ana wafuasi, si tu kwamba ana wafuasi wengi.
Na unaweza kusema kwamba huu ndio ukomo sasa wa zama za siasa za Kinana?
Hapana, Kinana ni mtu ambaye amekuwa akipotea na kuonekana, akipotea na kutoka alipokuwa waziri wa ulinzi zamani. Ni mtu ambaye anapotea lakini anaondoka. Tukumbuke kwamba hata kipindi cha Magufuli pia aliondoka, lakini huyo akaibuka. Na kwa sababu tunaenda kwenye siasa za uchaguzi, tusishangae tena Kinana iwe ni mwaka huu au mwakani akiibuka tena kivingine.
Alikuwa ni Gwandumi Mwakatobe huyo mchambuzi wa siasa za Tanzania kama tulivyozungumza hapo.